Sio moja kati ya timu ambazo zinazungumzwa kwa ukubwa huo, lakini tumeshuhudia pia timu hizo hizo ambazo hazipewi nafasi ya kufanya makubwa pia zikatushangaza kama ambavyo tulishuhudia timu ambayo iliwatoa Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Taarifa ni njema hiyo kwamba Simba wana wachezaji wote ambao ni majeruhi, kwa kuangalia kikosi ambacho kilicheza na ASEC Mimosas hapa Dar es Salaam.
Sawa.
Kwa hiyo ni taarifa njema kwa mwalimu kwamba kilichobakia kwake ni game plan. Anauendeaje mchezo? Nani anaanza? Katika mfumo upi ili kila mchezaji akaweze kutimiza majukumu yake ya kuifanya timu ikapata matokeo. Kuna namna ya kucheza michezo ugenini. Bahati nzuri sana, moja kati ya vitu ambavyo huwa nasema ni faida kwa Simba, pamoja na kwamba kuna mabadiliko ya walimu katika siku ama miaka ya hivi karibuni, lakini 70% mpaka 80% wana wachezaji ambao wamekaa pamoja muda mrefu sana. Kwa wanajua pressure ya michezo hii hasa ugenini, wanachezaji ugenini, timu ambayo ni ya low profile kama Gendarmerie, namna gani ambavyo unauendea mchezo.
Sawa.
Na bahati nzuri wana wachezaji ambao sio kwamba wamekaa pamoja muda mrefu, lakini matured, wana ukomavu kwa maana ya kucheza michezo ya ugenini.
Ni kweli.
Kwa hiyo taarifa njema kwa mwalimu, inabakia tu kwake anauendeaje mchezo, kama atataka kushambulia, kufunguka ama kumheshimu Gendarmerie. Lakini naamini atakuwa amefanya homework yake, kwa maana yeye pamoja na wasaidizi wake waliutazama mchezo wa RS Berkane dhidi ya Gendarmerie, wakafa Gendarmerie magoli 5-3.
Naam.
Ilikuwa ni mechi ya piga ni kupige.
Ni kweli.
Lakini nilichojifunza, Gendarmerie ni moja kati ya timu ambazo ina wachezaji ambao hawaogopi. Yaani wanataka mcheze, mshindane, mwenye uwezo kimbinu na ambaye atakuwa amefanya approach nzuri ya mchezo ashinde mechi.
Aibuke na ushindi.
Na hiyo ndiyo ambayo inatupeleka katika mechi zao za nyumbani. Mechi zao za nyumbani za hivi karibuni za michuano ya kimataifa, wamecheza na Ahly, wamewalazimisha sare nyumbani kwao. Wamecheza na Disempe Motema Pembe, amekufa Disempe nyumbani kwa Gendarmerie.
Sawa.
Sasa hivi anakwenda Simba. Kwa hiyo sio mechi nyepesi katika mizania ya namna ambavyo kuna watu wanaweza kaichukulia kwa kuangalia profile ndogo ya timu ya Gendarmerie. Timu kama hizi huwa ndizo zinaibuka kuwa ni hatari sana, kwa sababu zinataka kutengeneza jina katika soka barani Afrika. So hilo tu, hata kwa wachezaji wanaamini ndo platform ama mnada wa wao kujiuza ama kujinadi kwa ajili ya kufanya vizuri.
Yeah.
Lakini haiondoi ukweli kwamba Simba ni wakomavu katika michuano kama hii, wanajua namna ya kuendea michezo ya ugenini, hasa wanapocheza na timu ya aina yote ile, iwe timu kubwa ama timu ya kawaida.
Farhani, ungekuwa sehemu ya Pablo, licha ya namna ambavyo Edgar amezungumza kwamba tayari amekwisha kuwa stadi wa pinzani wake, tayari ana mpango kazi wake, ungekwenda na hesabu ipi ya kuchukua alama 9 nyumbani ama hata ile ya kuchukua alama popote pale ambapo unakutana nazo?
Hatua ya makundi maana yake ni sehemu ambayo unatakiwa upige hesabu nzuri, na hatua ya makundi mara nyingi timu nyingi zinakuwa zinapata matokeo nyumbani, ama timu za nyumbani zinapambana sana kupata chochote kitu, kwa maana ya kwamba anayekuwa nyumbani anakuwa favorite kupata matokeo. Kwa hiyo kwa kocha wa Simba Pablo, nafikiri sehemu ambayo anatakiwa inaye makini sana ni namna ya kucheza na Gendarmerie. To me nafikiri anatakiwa apange kikosi ambacho anahitaji kupata matokeo. Sitegemei kwamba atapanga kikosi kwa ajili ya kusecure sare. Unajua, unapohitaji alama moja maana unahitaji kufungwa. Unapohitaji alama moja maana yake unatakiwa uwaze ushindi, upate uziwaze alama tatu, ndipo ambapo utakuja kupata hiyo alama moja. Kwa hiyo kwa kuitazama Simba na hata namna ambavyo Pablo anacheza, sitegemei kuona kwamba ataenda na approach ya kuiacha timu chini, labda ishambulie kupitia counter, lakini namuona mwalimu ambaye anahitaji kucheza kupata matokeo, na mimi nategemea Simba kuiona ikifunguka kucheza kwa kuhitaji matokeo. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati mwingine kumekuwa na changamoto moja. Changamoto ni kwamba mpira wetu Afrika ni unpredictable, ni mpira ambao hautabiriki sana, hasa kwa yule ambaye wewe unampa nafasi kubwa ya kupata matokeo. Uliona Esperance amestruggle, Ahly wali struggle pale Sudan.
Kwa hiyo that means kwamba picha nyepesi ni kwamba ni michuano ambayo chochote kinaweza kikatokea sehemu yoyote. Kwa hiyo ni kama una uwezo wa kupambana kupata matokeo, that means cheza upate matokeo.
Ni kweli.
Kwa mfano nikupe mfano mwepesi sana. ASEC Mimosas imekuja Dar es Salaam, inafahamu rekodi ya Simba, inafahamu Simba akiwa kwa Mkapa, lakini walichokifanya wao wakakubali kupishana, hasa kipindi cha pili kwamba tucheze tupate matokeo, tucheze ili tuweze kupata alama yoyote ambayo itakuwa faida kwetu kuondoka nayo. Kwa hiyo hata Simba pia naona wata approach hivyo mchezo, though kuna changamoto moja.
Sawa.
Dimba hilo, unajua uwanja ambao wanaenda kucheza na uwanja wa taifa wa Niger katika mji wa Niamey, na ule ni nyasi za asili, nyasi ambazo kidogo zina changamoto. Ukiwatazama Ahli walivyocheza pale, hawakuweza kuweka mpira chini na kucheza vile ambavyo wao wanataka kutokana na quality ya uwanja. Lakini kwa Simba sioni wakistruggle kwa sababu huku kwetu na viko vingi, ukienda Mkwakwani, ukienda Manungu, ukienda Sokoine, ni viwanja hivyo vya nyasi za asili ambazo zina changamoto kubwa.
Viwanja hivyo vipo vingi tu. Sokoine.
Kwa hiyo approach ya mchezo, labda useme kwamba game tatu za mwisho za Simba amecheza kwenye viwanja vya kapeti dhidi ya Kagera, mechi mbili ya Dar City dhidi ya Ruvu, zote amecheza kwenye kapeti, lakini bado
Namba ya kwanza pia.
namba ya kwanza pia mechi nne za mwisho amecheza kwenye kapeti, lakini bado haiwezi kuwa sababu ya wao kustruggle. Kwa hiyo kwangu naiona ni game ambayo Pablo anahitaji kucheza vizuri aweze kupata matokeo haswa kwenye profiling. Ukiwatazama Gendarmerie ni timu ambayo haina profile kubwa kama ya Simba. That means wewe unaingia kama favorite kwenye mchezo na lazima watakupa moment ya kukuheshimu. Ni sehemu ambayo unaweza uka surprise na kupata chochote kitu.
Yeah. Ni kuelekea mechi ya kesho ya wawakilishi pekee wa Tanzania, Simba dhidi ya Gendarmerie kule nchini Niger. Vumilia Saidi anasema ninachojua tumefuata ushindi sisi na tuko nyuma yao kama mashabiki, hivyo ni kujituma na kuwa kitu kimoja uwanjani. Kila laheri Simba. Fred Boy 360 anasema kutokea Kahama Town, naitakia kila laheri timu yangu ya Simba, ushindi lazima hapo kesho. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sports Club. Huyu anaitwa Mbongo Mbogo, dereva bajaji kutokea Kanyenye, Tabora. Binafsi ni wapongeze timu ya Kitayosce kwa ushindi wa leo kwenye championship. Huyu anaitwa Paul Charles anasema kila laheri mnyama Simba, tuna imani nawe utashinda kesho na utawakilisha vyema taifa la Tanzania. Nikimaliza na ujumbe wa mwisho, anaitwa Salehe Manyaga kutokea Kilosa. Jamani, sawa Salehe, nimeona ujumbe wako na utafika kama ambavyo umeutuma hivyo hivyo. Kabla ya kuondoka kwenye taarifa za kitaifa hapo, nimepenyezewa kwamba mashindano ya The After School Clash yaliyoanza tarehe 19 mwezi wa kwanza yamemalizika.